Haleluya, wapendwa wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu. Leo ningependa tujifunze somo linalosema siku zilizoamriwa na Mungu, au tunaweza kusema siku zilizoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kichwa chetu cha somo la siku ya leo kinasimamiwa na andiko linalotoka katika Zaburi ya 139 na mstari wake wa 16 inasema, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe macho ya Bwana yanaweza kumuona mtu kabla ya siku zake hazijaamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho Daudi anachomaanisha hapa. Nini maana ya siku zilizoamriwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie ni nini maana ya siku zilizoamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zilizoamriwa ni siku zilizopangwa na Mungu kabla ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zilizopangwa na Mungu kabla ya kuzaliwa ndizo siku zilizoamriwa. Pia siku zilizoamriwa ni siku zenye muda, mwanzo na mwisho. Lazima siku zilizoamriwa na Mungu ziwe na mwanzo, pia ziwe na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia siku zilizoamriwa ni siku zenye kusudi la Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zilizoamriwa na Mungu ni lazima ziwe na kusudi ndani yake, kwa sababu Mungu amekuumba kwa kusudi maalum. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amemuumba mwanadamu kwa kusudi lake maalum. Hakuna mtu aliyekuja duniani kwa bahati mbaya, bali Mungu amemuumba kila mtu akiwa na kusudi maalum ndani ya hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo unatakiwa kumtambua kwamba wewe umezaliwa kwa mission maalum, na hiyo mission kama hujaitekeleza ni lazima Mungu ataenda kuhojiana na wewe. Alikupa mission ya kutekeleza hapa duniani, lakini hujaitekeleza. Pia siku zilizoamriwa na Mungu ni siku zisizoongezwa wala kupunguzwa na mwanadamu wa aina yoyote. Ni lazima tufahamu kwamba mwanadamu yupo chini ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao wanaowathamini wanadamu kuliko hata Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Watu wanaenda kwa waganga, watu wanaenda kwa wachawi, watu wanaenda vilingeni pasipo kujua kwamba nguvu za Mungu au siku zilizoamriwa katika maisha yako zipo mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima tujue kwamba siku zilizoamriwa na Mungu haziwezi kuongezwa wala kupunguzwa na mwanadamu yoyote ulimwenguni. Bwana asifiwe sana. Kama imeandikwa ni siku yako ya kupata, ni lazima utapata. Kama imeandikwa ni siku yako ya kufa, ni lazima utakufa. Kama imeandikwa ni siku yako ya kupokea baraka kutoka kwa Mungu, ni lazima utazipokea hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kupitia somo hili la siku ya leo, tunaweza kuziona hizi siku zilizoamriwa na Bwana ni zipi? Siku ya kuzaliwa ni mojawapo ya siku zilizoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya kuzaliwa. Hakuna mtu aliyezaliwa kwa bahati. Kila mtu amezaliwa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo kwa sababu ukisoma kile kitabu cha Yeremia sura ya 1 na mstari wake wa 5 utaona pale anasema, kabla sijakuumba tumboni nalikujua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Mungu kabla hata wewe ujawa kiumbe ndani ya tumbo la mama yako, Mungu alikufahamu na alijua wewe atakuumba Mission maalum duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia siku zilizoamriwa na Mungu ni siku za kazi na utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima ufahamu kwamba kuna siku za kazi na utumishi. Unafanya utumishi wako katika namna gani? Unafanya utumishi wako katika kiwango gani? Kazi unazozifanya. Ndio kwa maana amesema kwamba utabarikiwa kazi ya mikono yako, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, utabarikiwa hata kwenye kapu lako la kukandia. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia siku zilizoamriwa na Mungu ni siku za majaribu na mitihani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbukwe kwamba Yesu Kristo alipopandishwa na Ibilisi, alipopandishwa na Roho nyikani ili kujaribiwa, alijaribiwa na alipewa mitihani mingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majaribu nayo yana mipaka na siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Majaribu yana mipaka yake na siku. Yakifika mwisho yale majaribu ni lazima yatakwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia siku zilizoamriwa na Bwana ni siku za baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku za baraka na mafanikio. Baraka zina wakati wake wa kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka zina wakati wake wa kuonekana. Bwana asifiwe sana. Ni ukisoma kile kitabu cha Mhubiri sura 3 na mstari wake wa kwanza, utaona pale anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wake, kila kusudi chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona baraka na mafanikio zina wakati wake. Bwana Yesu asifiwe sana, katika zile siku ambazo zilizoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia siku zilizoamriwa na Bwana ni siku ya kifo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kifo hakikwepeki. Kifo sio ajali, bali ni siku iliyoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Waebrania, ukisoma kile kitabu cha Waebrania, waraka wa Waebrania, ukisoma kile kitabu cha waraka wa Waebrania utaona pale, ukisoma kile kitabu cha Waebrania sura ya 9 na mstari wake wa 27 anasema kwamba hapa tunaona anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kifo mara moja, na baada ya kufa hukumu. Baada ya kufa ni hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kifo kipo mara moja na kifo hakiwezi kukwepeka. Kifo ni siku zilizoamriwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa kuhitimisha, tunataka nikuambie hakuna adui anayeweza kukuondoa kabla ya siku yako haijatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 23 na mstari wake wa 26 utaona pale anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe siku zako zinatimizwa na Bwana, hesabu ya siku zako zinatimizwa na Bwana. Mungu akubariki sana, Mungu akuongoze sana. Uelewe kwamba kuna siku zilizoamriwa na Bwana ili uishi katika Bwana, ili uweze kuishi ndani ya Kristo na Kristo aishi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Mungu akupe siku zilizoamriwa sahihi katika maisha yako na kubariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awe pamoja nawe. Mungu akuongoze katika siku zako zilizoamriwa katika maisha yako. Usisahau kuingia katika YouTube channel yetu ambayo inayoenda kwa jina la Get Pass to Heaven Gospel, na usubscribe pale, ulike, ucomment, pia utaangalia video zetu ambazo zinazotoka kwa namna tofauti tofauti zenye mafundisho ya neno la Mungu na utabarikiwa sana. Mungu akuongoze katika hilo.